Wacha niongee initoke, wacha niongee initoke. Nimejaribu sana kufuatilia hizi marumbano kati ya Kenya na Tanzania. Just people say kwamba Wakenya wanalalamika sana kwamba Diamond kampiga nani Willy Paul. Guys, mimi nimejaribu kufuatilia sana katika conversation zote Wakenya wanavyolalamika kwamba Diamond kampiga sijui Willy Paul sijui na nini. Nimefuatilia hii skendo, nimefuatilia mpaka right now na rekodi hii video, ni kwamba hakuna video hata moja niliyoona Diamond ameshuka kumfuata Willy Paul kwenda kumpiga kofi au kumnyoshea kidole. Sijaona hiyo video. Wakenya mnavyosema kwamba Diamond hatumpendi, tunamchukia, sijui na nini, kampiga Willy Paul. Hiyo ni clip ni ipi? Mbona mi sijaona video yote ya kusema kwamba Diamond alimpiga Willy Paul? Ni video ni ipi? Nimefuatilia video zote, hakuna hata video moja. Kwanza Diamond alivyoattend 3, yani kwamba before masaa 3 kwenye show, nimefuatilia kiundani. Diamond alifika masaa 3 before, akakaa kwenye gari na management yake na ulinzi tosha. Na nilichokuja kugundua ni kwamba nimeona video Willy Paul akiwa anapambana na issue ya security kwenye kupanda jukwaani, sijamuona Diamond pale. Kwa nini Wakenya yani mnamtia sana midomoni huyu ndugu yetu kwamba oh, kampiga Willy Paul? Sijaona Diamond akishuka kwenye gari toka alivyofika kwenye nini, kwenye ile show iko backstage, sijaona Diamond akishuka na management yake kusema kwamba wanamnyoshea kidole Willy Paul. Nataka kuuliza Wakenya nyinyi, ni video ipi au ni klipu zipi zipostini hizo klipu ambazo zinaonyesha kwamba Diamond alimfuata Willy Paul akampiga kama mnavyodai nyinyi? Hakuna. Ni chuki tu, ni chuki tu mlizokuwepo nazo, ni chuki tu. Alafu ngoja niwaelekeze kitu kimoja. Yaani hizi chuki ni kwamba nyinyi wa Kenya mnaongea Kiingereza halafu hamwendi viral na nyimbo zenu zinaonekana ni loko na mziki wenu uko hapo hapo Kenya. Sisi huku Tanzania hatusikilizi mziki wa Kenya, nyimbo zenu sisi hatuzielewi
Hizi zibaki kijana
eh? Nyimbo zenu sisi hatuzielewi kwa sababu mmeona Diamond na wasanii wengine wa Tanzania wakifanya nyimbo zao za Kiswahili, just you do call local language Swahili. Sisi Kiswahili ni international language, tunaona hivyo kwa sababu tunaona Burundi wanapenda nyimbo zetu, Congo, sijui wapi, Nigeria, South Africa, they love our language. Na ukiangalia the most spoken language in Africa ni Swahili na nchi nyingi zinapenda Kiswahili. That's why nyimbo zetu zinaenda go, yani kwamba zina go viral. Halafu nyinyi mmekomaa, oh, Willy Paul alimpiga nani ya Diamond alimpiga Willy Paul. Sijaona video hiyo ya kusema kwamba Willy Paul kapigwa na Diamond. Just ilikuwa ni issue ya security. Security ndo niona wanarumbana na Willy Paul, security only. Sasa confirmation ya kusema kwamba Diamond mnamchukia, asije tena Kenya swika kampiga Willy Paul. Najiuliza mnaweza mkathibitisha kwa video ipi? Au ni chuki tu kwa sababu Diamond alikuwa ni headliner wa hiyo event yote? Diamond ndo alikuwa anamaliza kufanya show, alikuwa ni headliner wa hiyo show. Sasa Diamond ni international na yuko professional na management yote iko professional way. Sasa ndo maana ule muda ambao alikuwa kapangiwa Diamond a perform, yani ilikuwa ni late, ilikuwa inatakiwa wasanii wote wa perform, halafu yeye amalizie on time alivyopangiwa. Sasa nyinyi mlichelewa kumuingiza nani Willy Paul kwenye show, halafu muda ushapita ambao Diamond anatakiwa perform, mnataka yeye apande usiku wa manane alfajiri. Ni international artist, hawezi kuperform kwa muda huo. Labda event organize na event planner labda ndio waliokosea, lakini sijaona video inayosema kwamba Diamond alimnyoshea kidole wala kumtukana hata kutoka kwenye gari. Diamond hajatoka kwenye gari. Wakenya mpaka mnaanza kutunga na nyimbo za kumtukana ndugu yetu, mpaka wengine yani mpaka mnafanya vitu vya ajabu. Wakenya, mimi siko upande wenu hata kidogo.
Ilikuwa this is time sisi watu wa East Africa na Africa kwa ujumla tukatengeneza nyimbo nzuri kwa mkupuo, ziwe nyingi, ziwafikie huko, tukapata matuzo ya Grammy kwa pamoja. Unaona, unajua Grammy kule wakiona mziki wa Afrika unaingia kwa fujo, alafu mziki mzuri, tuzo za Grammy wanachukua watu wengi. Sasa Wakenya nyinyi mnachojua kila kitu ni kufanya negativity, everything mnachukua negativity. Kisa nyinyi mnaongea Kiingereza na nyimbo zenu haziendi viral, kisa Kiswahili ni local language nyinyi you do call, halafu then Swahili is going viral. Hizi chuki ambazo mimi sijazielewa. Ifike kipindi wa Kenya muwe serious, muwe serious kabisa, muwe serious. Mimi hichi kitu nimejaribu nisiongee kwa haraka haraka kwa sababu nilikuwa najaribu kufuatilia, lakini nilivyoona tu kwamba Willy Paul alikuwa anapambana na security. Security sio Diamond, security ni security. Diamond alikuwa kwenye gari na walinzi wake. Sasa ikawa vipi mpaka mwanzo kusema hatukupendi, mpaka wengine mlivyokuwa mko wajinga, mnaenda kuunfollow sijui kwenye TikTok, mnaenda kumunfollow sijui kwenye Instagram, mnaenda kuwa unsubscribe kwenye YouTube channel yake. Ndio iweje? Yani chuki kwa sababu mnaongea Kiingereza alafu nyie hamwendi viral. Yani nyie mna disappoint sana. Yani Wakenya kwa hilo mnajionaga mna Kiingereza. Kiingereza bila kuwa na elimu, Kiingereza bila kuwa na hela, just is nonsense. Yani Kiingereza bila hela, Kiingereza bila kuwa na akili timamu. Sasa unapiga makelele. Mimi ndio maana nimejaribu kujiuliza Diamond alimpiga wapi? Kamuona wapi? Kumbe bwana ilikuwa ni kiki. Kama ni kiki yenyewe mmeweza kuipata, hebu jaribuni ku back up kwa nyimbo nzuri. Kiki mshaipata. Willy Paul, kiki umeipata, try to back up kwenye mziki mzuri, jaribu tuone hizo nyimbo za matusi bro, nikwambie tu kweli, utapotea. Yaani nyimbo za matusi ni utapotea. Halafu sasa hivi Wakenya wengi washaanza kuimba mziki, mziki wenyewe ni kumtukana Diamond. Diamond hapendwi Kenya peke yake. Diamond anapendwa Uganda and the whole Africa. Mpaka nje Diamond anapendwa kila sehemu. Sasa ukienda kwa follow 100,000 au 1 milioni, wakati mtu ana followers si milioni ngapi huko kwenye sub Afrika nzima, Diamond kwenye subscribers yeye ni wa kwanza Afrika nzima. Unaenda ku unsubscribe, una akili kweli wewe? Wakenya hapo mmedisappoint. Hicho Kiingereza chenu ni kwamba huku Tanzania ni cha walevi. Yaani huku Tanzania mtu akilewa ndo anaongea Kiingereza na nyinyi ndo anasema tunaongea vizuri. By the way, Wakenya tafuteni lugha zenu. Jaribuni kuheshimu lugha za kwenu mlizokuwepo nazo. Hichi Kiingereza sio cha Wakenya. By the way, sisi wa Tanzania Kiingereza tunakijua, ila hatupendi kuongea, hakina faida. Unaongea Kiingereza alafu huna hela, umelala na njaa. Wewe uko serious kweli wewe? Wakenya mmedisappoint sana. Yaani Wakenya mmezingua. Mimi naambia tu ukweli. Wakenya mmezingua katika hili. Yaani na ndio maana hata Wakenya kibao najaribu kuwasikiliza wana facts, alafu mtu akishakuwa na fact mnachukia, mnaanza kusema oh, wewe usiwe kama mjinga. Mimi ni huyu Willy Paul hajapigwa na Diamond, just alikuwa anapambana na security. Leave this guy alone. Leave this guy alone. Mwacheni huyu ndugu yangu, huyu ndugu yetu mwacheni, hajawakosea. Just tuwe ni international na alienda kwa ratiba ya international. Walivyoenda beyond akaamua kucancel show kwa sababu tayari alikuwa ashalipwa. Imagine mmechukia kwa sababu yeye kachukua milioni 200 za Kikenya, halafu hakuna artist wa Kenya aliochukua hiyo pesa, ndio maana mnakuwa mna chuki. Halafu na haja perform ni professional way. Sasa nyinyi mmeshindwa kuwa seti au wasanii wenu wawe in professional way, halafu hawana management. Wewe msanii unaenda kugombana na walinzi pale, management haipo. Hii ni very shame. Hii ni very shame yani. Mimi niwaambie tu kweli, Wakenya hii ni aibu. Jitathminini upya. Hapa mmefeli na mmefeli kweli kweli. Mimi siwezi kuwatetea, nawapenda Wakenya lakini mnafeli.